Nataka uwe unawaambia watoto wako kwa habari ya ushindi ulio ndani ya Kristo. Usiwaambie kwa nguvu ya elimu yako na pesa yako. Acha watoto wasikie ya kwamba nilipomwamini Yesu kuna nguvu na uwezesho umeingia ndani yangu. Watoto wetu wasimuliwe habari za matendo makuu ya Bwana. Watoto wetu wasimuliwe habari za agano tulilo nalo ndani ya Kristo Yesu. Natamani uanze kufanya hivyo. Unajua kuna kipindi tumeinua elimu kuliko inavyostahiki. Mama, baba, kila wakati, wewe usipofanya shule utakuwa wa ovyo. Lakini hata siku moja hatusikii makanyo hayo hayo mzazi akisema, wewe mwanangu, ukienenda kinyume na Mungu wangu mambo hayatakunyokea. Tunawasimamia watoto kufanya homework. Tunafuatilia walimu mashuleni, lakini hatufuatilii mwalimu wa kanisani wamejifunza nini. Tunawafuatilia, amesoma hajasoma, amepata marks ngapi, amepata A au amepata B. Wazazi wengine mtu akipata C anachapwa na viboko kama yuko madrasa vingi, lakini hakuna anayeweka juhudi katika kuhakikisha imani hii imeingia. Ngoja nikwambie, kuna tofauti ya mtu aliyezaliwa nje ya watu waliookoka na aliyezaliwa ndani ya watu waliookoka. Walio ndani tunawalazimishia imani.